Tume ni taasisi ambayo inatekeleza majukumu ya uangalizi, yaani ni kwa lugha ya kigeni tunaita ni oversight body. Jukumu letu kubwa ni kuangalia kama serikali inatekeleza majukumu yake sawasawa ya kulinda na kukuza haki za binadamu. Lakini katika kufanya hivyo pia tume jukumu lake lingine katika kuiangalia serikali, huwa tunafanya chunguzi mbalimbali na kutoa mapendekezo ya namna ya kutatua changamoto hizo. Naweza kusema ajenda zilizojadiliwa katika mkutano huu ni nyingi, lakini kubwa ni mbili. Kwa sababu ya kwanza ni kwamba hawa makamishna wanazungumza, wanatoa taarifa mbalimbali kuhusu maeneo mbalimbali ya haki za binadamu ambazo zinatekelezwa na nchi. Sasa sisi kwa Tanzania kuna masuala yamezungumzwa kidogo kuhusu Loliondo na masuala ya haki za wanawake na watoto, lakini vile vile wamezungumzia kuhusu haki za wale watu wenye ulemavu. Kwa ni mambo ambayo yamegusiwa, na wao wanapotoa taarifa zao lengo lao hasa ni kutaka kuhakikisha kwamba katika utekelezaji wa majukumu yetu tunakuza na kutetea hizo haki. Kuhusu hali ya haki za binadamu katika bara la Afrika. Kwa Tanzania pia kuna mambo ambayo na sisi kwanza kama nchi imetoa taarifa kuhusu hali ya haki za binadamu Tanzania, na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora pia imetoa taarifa kuhusu inavyoendesha shughuli za haki za binadamu Tanzania. Lakini vile vile taasisi zisizo za kiserikali huwa zinapewa fursa pia ya kuzungumza. Sasa kwa serikali imeeleza mambo mengi mazuri ambayo imeyafanya katika kipindi cha muda mfupi, lakini na sisi tume pia tumeeleza mambo ambayo kuunga mkono yale ambayo yametekelezwa na serikali, lakini tukaeleza pia na changamoto na kutoa mapendekezo kadhaa. Tume kwenye mkutano kama huu inachoweza kufanya, kwanza pale ambapo serikali imefanya vizuri inatoa taarifa ya namna ya kuipongeza serikali, na pale ambapo kuna changamoto basi tume huwa inaeleza zile changamoto zilizopo na kutoa mapendekezo kwa serikali juu ya namna ya kuhakikisha kwamba serikali inafanya vizuri zaidi katika utekelezaji wa majukumu yake. Sisi kama tume, kama nilivyotangulia kusema, ni kama tunasema ni oversight body, ni taasisi angalizi. Kwa hiyo yale yote yatakayoazimiwa katika mkutano huu, jukumu letu itakuwa ni kuyafuatilia na kushirikiana na serikali ili yale ambayo yameazimiwa yaweze kutekelezwa. Lakini vile vile yale ambayo yataonekana kwamba pengine kutokana na sera za nchi na sheria za nchi na katiba ya nchi yako tofauti kidogo na yanayopendekezwa, basi tutaishauri serikali kukaa na kutoa majibu yaliyostahiki katika taasisi hii na taasisi nyingine stahiki.